Anakuwa na amani, haoni kama kuna kitu amepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu, anatumika kwenye eneo lolote, asipotumika hiyo siku, na anajua wenzangu anatumika sahihi, yeye hayupo kwenye hilo eneo, amekosa, lakini bado asikia hatia kwamba ilitakiwa na mimi nitumike, lakini leo imepita bila kutumika, hajisikii vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni ishara ambazo zinaonyesha kwamba upendo wa kwanza wa kumpenda Mungu umepoa. Haleluya. Ulikuwa na juhudi ya maombi, ulikuwa na juhudi ya kufunga we maombi yako binafsi, huambiwi na mtu, unasikia ndani funga, na unatii sauti, unafunga, na Mungu anasema na wewe, na Mungu anakufunulia mambo ya rohoni. Maanake uhusiano wako na Mungu ulikuwa ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unatembea na Mungu vizuri, ulikuwa unatembea na nguvu ya Mungu vizuri, lakini ghafla unakuta hiyo hali imekata, imeisha. Husikii tena hatia, unaona tu ni kitu cha kawaida. Kwa maana nyingine unakuwa tu ni kama mtu wa dini. Yesu atusaidie sana. Unakuwa kama mtu wa dini, unakuwa kama upo tu kwenye chama fulani, huhisi tena uwepo wa Mungu. Hata wenzako wabubujike, wajazwe na Roho, wamuone Mungu, wewe unasema leo sijamuona Mungu, naondoka patupu. Kuna kitu kimepungua ndani yako. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo huo ni ushahidi namba 3 unaonyesha kwamba kanisa haliko sawa. Watu wanajiendea wanavyotaka, hawataki kufuata utaratibu unaotakiwa. Some kitabu cha Galatia, Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujua, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema Wagalatia, Galatia lilikuwepo kanisa ambalo Paulo alilifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale kwa Wagalatia walikuwa ni watu wagumu wa kumwelewa Mungu. Hapa Paulo alikuwa ameenda pale, amefanya huduma, akamwacha mtu pale aendelee na kazi. Wakaanza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza vizuri tu, wakawa wanaenda rohoni, wanamfuata Roho, wanamsikiliza Roho. Walianza vizuri, lakini ghafla wakajikuta tayari wanatoka kwenye njia, na pengine hawakujigundua. Bwana asifiwe sana. Hawakujigundua kwamba hapa tunapotea. Ikabidi Paulo Bembelezi kama Eli kwamba wanangu, mtafanya hivi mpaka lini enyi Wagalatia? Alikuwa haongei nao hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anawahoja haya maswali akiwa amekasirika. Hasira ya Mungu imewaka ndani ya Paulo. Anawaambia enyi Wagalatia, msio na akili. Msio na akili. Unapokuwa umeokoka Mungu anakupa akili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa huna akili, unapompokea tu Yesu, Yesu anakupa akili, anakupa hekima, anakupa maarifa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa anawaambia msio na akili, manake walikuwa nazo akili, walikuwa nazo, ila walipokengeuka akili zilifyatuka. Haleluya. Akili ziliondoka. Kwa hiyo wakawa tena sio waelewa wa mambo ya rohoni. Ndio maana hapa anauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu kwa sheria? Manake hao watu walirudi tena kwenye Torati. Wakaona huku Roho Mtakatifu huku mambo ni magumu. Wakarudi tena kwenye sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sheria haikuweza kutukomboa, kutufanya tuwe watakatifu kwa sababu haina nguvu. Amina. Ila neema ya Mungu ina nguvu ya kumfanya mtu akageuzwa. Na hiyo ndio inatufanya tumpokee na Roho Mtakatifu. Anauliza, je, huyo Roho mlimpokea kwa sheria au kwa imani? Je, mlikuwa mnapiga hizi mbio bure? Anauliza hayo maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mlipata haya mateso bure? Kumbuka kipindi hicho kanisa lilikuwa linapitia hali ngumu, tofauti na sasa hivi. Ulikuwa ukionekana umeokoka unatengwa. Bwana asifiwe sana. Unahamia kanisani, unalala kanisani, unakula kanisani. Yaani hapo hapo panakuwa panageuka kuwa ndo nyumbani kwako. Haleluya. Sema mimi nimeokoka, familia inakukataa. Kwa sababu habari za Yesu zilikuwa bado ulimwengu haujazielewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa ilikuwa ikionekana waliokoka wanaonekana kama wanaenda kuchizika, wanaenda kuwa machizi. Ndio maana wakaitwa warokore. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anawauliza, mmepatikana nayo mateso bure? Inawezekana kuna watu walitengwa, kuna watu walipigwa, kuna watu walipelekwa jela, kuna watu walisingiziwa makesi kisa wameokoka. Anauliza, kwa hiyo hayo mateso yote yamewapata bure? Mlianza vizuri katika roho, kwa nini mnataka kumaliza katika mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana imani haizoeleki. Amina. Wokovu hauzoeleki. Ukiona mtu anazoea wokovu, huyu mtu tayari ameshakengeuka. Kila siku unatakiwa kumwona Yesu kama ni mpya, kama ndo umempata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upendo unapopoa, unaanza kupuuzia vitu vya msingi. Ndio hao Wagalatia wakarudia sheria za Musa, za jino kwa jino. Kwa ilikuwa mtu akipigwa na yeye anapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitukanwa na yeye anatukana. Ilikuwa ni vurugu ndani ya kanisa. Manake sasa wakahamia mwilini, kwa sababu Biblia inatuambia torati ni ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sio ya kiroho. Kwa hiyo hao watu wakarudi kwenye torati, jino kwa jino, kulipiziana kisasi. Haya mambo leo makanisani yapo hayapo?
Kwa jino. Yesu alishatuweka wazi kwamba torati haikuweza kutusaidia kuishi utakatifu. Sasa watu wamepata neema, bado wakarudi tena humo humo, manake wakafa kiroho, wakarudi mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu akamweka pembeni. Na kinachofanya upendo udumu wa kumpenda Mungu ni Roho Mtakatifu adumu ndani yako. Roho wa Mungu hawezi kukuongoza kumchukia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wala hawezi kukuongoza kuchukia ibada. Wala hawezi kukuongoza kwamba uone ibada ni mzigo. Wala hawezi kukuambia ili kanisa nao limezidi ibada kila siku. Roho wa Mungu hawezi kukuambia hicho kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiona mawazo yanakujiria, manake una roho chafu ambazo zinamchukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushahidi wa tatu ni kwamba upendo wa kwanza umepoa, haupo. Ufunuo 2. Ufunuo 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Ufunuo 2:2 hadi 5 anasema, nayajua matendo yako na taabu yako, najua subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Nayajua matendo yako, naijua taabu yako. Yaani kanisa limejitahidi, linajua huyu ni nabii wa uongo, linakuwa kinyume naye. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtume wa uongo, linajua, linakuwa kinyume naye. Huyu hapa, huyu ni nabii wa bahari huyu. Akili hiyo imo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema nina neno juu yako. Kweli unaufahamu kwamba yule pale sio sahihi, yule pale anapotosha, yule pale anatumia mafuta ya upako, yule pale anatumia maji sio sahihi. Unajua hilo. Lakini we mwenyewe anasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisa leo hili tunaloliita la kweli kweli linakemea hao manabii, si ndio? Linakemea kwamba kutumia hivyo vitu sio sawa, na kweli sio sawa. Amina. Lakini halijitazami lenyewe, linanyoshea watu vidole. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mafuta si sawa, kweli sio sawa kabisa. Amina. Maji sio sawa, yule ni nabii wa uongo, kweli sio sawa. Lakini wewe je, upendo wa kwanza unao? Jina la Bwana pekee sana. Yale matendo yako ya kwanza yale ambayo yaliibuka ndani yako baada tu ya kuokoka, bado unayafanya mpaka leo. Kama uyafanyi, na wewe ni nabii wa uongo. Amina. Haleluya. Watu wanaposikia nabii wa uongo wanafikiri tu ni yule anayetabiria watu. Biblia inasema wazi Kwamba watakwepo manabii wa uongo na makristo wa nini? Makristo wa uongo, Wakristo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, wale wanakosea kweli, na maaskofu tunaona wanakemea, maana wachungaji wanakemea, wainjilisti wanakemea, lakini neno linarudi kwako pia. Bwana asifiwe sana. Inawezekana wewe ni mshirika unakemea hayo mambo, kwamba huko mimi siwezi kwenda, wale hawako sawa. Na kweli usiende, hawako sawa. Amina. Lakini unaponyoshea watu vidole, na wewe angalia ya kwako. Je, wewe upo na roho wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema huwezi kutoa boriti, huwezi kutoa kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako. Amina. Wakati kwenye jicho lako kuna nini? Kuna boriti. Anaposema kibanzi, kibanzi ni kapande kadogo sana ka ubao. Bwana asifiwe sana. Kaduchu ambako kanaweza kuingia hata kwenye jicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Boriti, unaposema boriti ni sawa na mbao nzima. Amina. Ile mbao ndefu. Kwa nasema wewe una boriti, una liubao, maana yake wewe una uovu mkubwa, lakini mwenzako ana kakibanzi tu, unataka ukatoe kale, wakati wewe mwenyewe una maovu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema usihukumu, usije ukafanya nini? Ukahukumiwa. Kupinga, kukemea uovu sio kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema wewe hiki si sawa, hiyo sio hukumu, tunaonya. Kuonya sio dhambi. Biblia imetuambia tuonye, ile imetuambia tusihukumu, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini je, unapoonya we mwenyewe ukoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu analiambia hili kanisa kwamba anajua kwamba unauelewa, unawajua manabii wa uongo. Wanapofundisha mafundisho yao unagundua kwamba hawa wanakosea. Lakini anasema na wewe, na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe nina neno. Nina neno juu yako. Huyu anayesema ni Mungu ambaye anatujua wote. Amina. Anajua siri zako, anajua mambo ambayo mwanadamu mwingine hawezi kujua. Mungu anakujua, anakupekua. Anajua ulichowaza toka asubuhi mpaka muda huu. Bwana asifiwe sana. Anajua ulichozungumza toka asubuhi mpaka sasa hivi, anajua. Anaelewa umeongea na nani, umeongea nini, anajua. Kama umesengenya, anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umedhulumu nauli ya watu huko, anajua kwamba wewe umepanda daladala na hujalipa nauli, umejisaulisha makusudi. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini anasema nina neno juu yako, pamoja na kwamba unanisubiria, unasema Yesu anarudi, tunamgoja kwa subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hiyo subira ndani, una hilo tumaini kwamba kuna siku nitanyakuliwa, taondoka. Hiyo akili unayo. Lakini anasema upendo wa kwanza uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa mkeshaji mzuri. Ukisikia leo mkesha, unaona leo ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukisikia leo ni Ijumaa ya mkesha, leo ni mkesha wa vijana, unaona ni sherehe. Umemiss. Lakini leo mtu inapofika Ijumaa ndo anaumwa mafua, kichwa kinauma kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani ulikuwa unasema nitaponea humo humo. Amina, watu wa Mungu. Nitaponea huko huko kanisani. Lakini upendo wa Mungu unapopoa, Unaona hichi ni kisingizio kamili kabisa cha kunizuia kwenda kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Mtu unapofika siku ya mkesha ndo dharura zinakuwa nyingi, uzuru nyingi. Mwingine anamsingizia mume wake, kumbe hata hamzuii. Baba fulani, si unajua tena baba fulani. Kumbe baba fulani wa watu hana hata neno. Uvivu wako tu unamsingizia mtu wa watu. Na hiyo pia ni uongo, ni upagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uzuru, una uzuru nyingi. Yesu alimfuata mtu mmoja, nifuate. Bwana, ngoja nikawage watu nyumbani mwangu. Akasema hufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine nifuate, oh Bwana, nimeoa hapo juzi juzi, kwa hiyo nipe kama kawiki au mwezi hivi, alafu baada ya hapo nitakufuata. Akasema hufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamfuata mwingine, nifuate. Bwana, nimenunua ng'ombe hapo juzi juzi, sasa nataka nikawajaribu kama wanaweza kulima au la. Kwa ngoja nikawajaribu alafu nitakuja. Akamwambia hamfai. Kwa moja kwa moja tunaona Yesu hapendi watu wenye uzuru kwenye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Wewe unaposema kiongozi, naomba uzuru nini na nini, atakuchukulia kibinadamu. Amina. Ila Yesu hajakubaliana na wewe kabisa. Tunaelewa vizuri? Na hilo liweke akilini. Kiongozi wako ni binadamu, yeye hawezi kukusema hapana uje. Hawezi kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Hata Yesu hakulazimisha kwamba achana na huko, achana na huyo mke wako, achana na hao ng'ombe, hakuambia. Bwana asifiwe sana. Walipotoa tu kisingizio akahukumu moja kwa moja kwamba hamfai. Bwana asifiwe sana. Sasa leo watu wamechukulia uzuru kama ni inakubalika mbele za Mungu. Inakubalika kwa mchungaji wako, sio mbele za Mungu. Amina. Mchungaji wako mwenyewe hakubaliani, ila tu kwa sababu hawezi kukulazimisha, inabidi akubaliane na wewe. Sijui tumeelewana hapo eh? Hakuna uzuru kwenye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye kazi ya Mungu hamna kustaafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nimetumika miaka 10 sasa, ngoja na mimi nipumzike, niwaachie watu wengine. Kupumzika maana yake unakufa. Amina. Hapo ndo umestaafu. Ukishakufa roho yako imeondoka kwenye mwili, hapo ndo umestaafu. Hakuna udhuru kwenye kazi ya Mungu. Mwambie jirani yako. Jina la Bwana pekee sana. Kwa hiyo upendo unapopoa, haya mambo yanakuwa ya kawaida. Amina. Jumapili yote, baba leo mvua. Jumapili ijayo, baba leo unaona nimekosa nauli. Ila kazini unaenda kila siku. Bwana asifiwe sana. Ila siku ya ibada umekosa nini? Umekosa nauli. Kazini ukiwa hata umekosa nauli, unatembea kwa mguu, unatoka saa 10 utembee ufike kazini. Lakini kwenye kazi ya Mungu ushapata kisingizio tayari, na wewe unabaki una amani kwamba baba anajua nishamwambia, kwa nina amani kabisa. Kudumisha ushirika wa kanisa na kudumisha ushirika wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Sisi tutaangalia huyu mtu ana nidhamu, asipokuja lazima atoe uzuru. Amina. Bwana asifiwe. Huyu mtu yuko hai, ni mshirika hai. Hata akiwa na shida anatoa uzuru. Anatoa taarifa. Huo ni ushirika wa kanisa.
Amina. Michango anachangia. Lakini kwa habari ya ushirika na Mungu, Mungu yeye anajua hatua kwa hatua ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mwingine amejisikia tu kuchoka, anatoa kisingizio hicho. Sasa Mungu anapoona unatoa uzuru kwa sababu za kipuuzi kama hizo, kanisa lishakupitisha kwamba una nidhamu, si ndio? Una nidhamu, ni mshirika hai, uko pamoja na madhabahu, si ndio? Uko pamoja na mchungaji. Lakini Mungu anakagua, anapima zile pointi ambazo zimekufanya usije, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anaanza kupitia moja baada ya nyingine. Mwisho wa siku anagundua umesema uongo, huumwi. Mchungaji hawezi kujua kwamba umesema uongo, lakini akiwa na neema ya Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Kwamba wewe hapa hicho unachoniambia, yani pale pale unaongea tu, Roho Mungu anamwambia huyu ni mwongo. Ila hawezi kukwambia wewe unanidanganya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa mshirika hai wa kanisani sio kwamba wewe ndio mshirika hai wa Mungu. Amen. Kuna watu ni washirika hai, kanisa linaona ni washirika hai, lakini unakuta huyo ni mchawi. Anaroga madhabahu, anaroga kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu yeye anapima wewe leo ujaende ibadani, kilichokufanya usiende ni nini? Anaanza kupima. Kwa hiyo leo anaona umetoa uzuru, umelala nyumbani. Anaangalia, anaona hamna cha maana. Bwana asifiwe sana. Kesho tena anakuona unarudia, hamna cha maana. Atajaribu kukuonya, atakufunulia mandoto yenye kuashiria kwamba wewe upo karibu, upo kwenye hatari. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atasema na wewe kwa njia ya neno, atakutumia watu watakukumbusha, ataona bado kesho tena unaendelea. Mungu kawaida anaonya mara tatu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nakuonya mara kwanza, hujaelewa, na kuonya mara ya pili, hujaelewa, na kuonya mara ya tatu. Baada ya hapo hutakuja kusikia tena sauti ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hutakuja kusikia tena, wala utakuwa uonywi, utakuwa ukemewi. Yaani Mungu atakuacha ufuate akili zako. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Kwa hiyo leo watu wanahudhuru. Jumapili hapa tunafurika, si ndio? Tunajaa. Lakini njoo kwenye ibada. Ni kweli wengine wapo kazini, lakini asilimia kubwa wengi wao wapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yupo tu nyumbani na ajisikii vizuri, ajisikii vibaya kuwa nyumbani muda wa ibada. Kutembea na Mungu kunahitaji kanuni, uzingatie kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatakagi masiara hata siku moja. Upendo wa kwanza. Naliuliza hili kanisa, kweli unanyoshea wenzako vidole kwamba wewe ni nabii wa uongo? Haleluya. Wewe unatumia vitambaa, wewe sijui uko hivi na hivi, wewe una miujiza feki. Kweli hiyo akili ni nzuri, amina. Lakini anasema nina neno juu yako we mwenyewe. Mbona zamani ulikuwa unakesha, mbona saizi ukeshi? Zamani ulikuwa ipiti mwezi hujapiga tatu kavu, hujafunga masaa 24, hujafunga hata wiki, mbona saizi ufungi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Ulikuwa ulali bila kusoma Biblia, mbona saizi usomi na ujisikia pia? Anasema tubu, naja kwako, tubu. Kumbuka ulipoanguka ni wapi, alafu tubu, maana usipotubu nitakiondoa kinara. Haleluya. Nitakuja hapo nitakiondoa kinara. Kinara maana taa. Nitaondoa taa. Ndio maana makanisa mengi yanaenda gizani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaingia sehemu unaona kabisa hawa ni wajumbe watupu wa shetani. Kanisa linatembea gizani. Mungu amesha lionya hilo kanisa halijatubu, ameondoa kinara. Kinara kimeondoka. Kwa hiyo limebaki giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Anasema tubu, nakuja kwako upesi. Usipotubu, Mungu anaga mchezo. Amina. Akisema ameshasema. Sasa unasubiri uonywe mara tatu. Ah, hii mara ya kwanza. Ngoja niendelee kwenye uovu. Bado mara mbili zote. Onyo moja tu linaweza likakuondolea uhai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio wote walionywa mara tatu kwenye Biblia. Wengine walionywa hapo hapo na hapo hapo wakafa. Mungu haonyi kama baba wako wa kimwili anavyokuonya. Alimuonya Eli, alimwambia ngoja nikufundishe kuonya watoto. Alimuonyaje unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Asa niachie mimi nikufundishe. Akampiga yeye na watoto wake wote kufa. Hilo ndo onyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anaposema nitakuondolea taa, maana yake utakufa. Biblia inasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya nani? Ni taa ya Bwana. Kwa anasema usipotubu nitakuondolea kinara. Kinara ni taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maonyo yanapokuja kwa kanisa unatakiwa uyatendee kazi. Mungu hawezi kushuka hivi akakuonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumia watumishi wake. Mwangalia nani anaambiwa hujamwambia uongo mwanadamu. Yeye alijua anamdanganya Petro, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kama Petro kwanza kule wakati tunauza hakwepo. Na kweli Petro hakwepo. Bwana asifiwe sana. Ila Mungu alikuwepo. Wanakubaliana, Bwana hapo tatua kiasi hiki, Mungu alikuwepo. Bwana asifiwe sana. Wamepatana bei, wamekabidhiana, Mungu alikuwepo. Wanaingiliwa na wazo la kupunguza, kuficha fungu, Mungu alikuwepo. Bwana asifiwe sana. Mungu yule yule aliyekuwepo akawa yupo pia na kwa mtumishi wake Petro. Jina la Bwana pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Akili Anania anasema Petro yuko mbali huko, hawezi kusikia tunachozungumza. Lakini kumbe sikio la Petro nalo likawa limetegwa. Mungu akampa uwezo wa kusikia. Ndio maana wamekuja tu pale, swali la kwanza, je, kweli mliuza kwa bei hiyo? Jina la Bwana pekee sana. Kwa kawaida ilitakiwa washtuke, wajiulize, mbona hili swali limekuja kwenye mazingira fulani hivi? Lakini wakakaza moyo kwamba ndio hiyo hiyo mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale anamwambia hujamwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Hakumwambia naamuru ufe.
Bwana asifiwe sana. Hakumwambia kwa kuwa umesema uongo kufa. Alimwambia hujamwambia uongo mwanadamu ila Mungu. Neno hilo tu akajikuta amedondoka amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni onyo la Mungu. Wewe ambaye huwasikilizi watumishi, unasubiri, unataka Mungu mwenyewe aje akuonye. Onyo la Mungu ndio hilo. Pengine huyo Anania hizi tabia alikuwa nazo muda mrefu. Alikuwa anahubiriwa. Bwana asifiwe sana. Anahubiriwa neno kwamba acha wizi, usimwibie Mungu. Haya mahubiri alikuwa anayasikia bila shaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mungu akawa anawapa watu ujumbe kwa ajili yake, lakini hakuwahi kubadilika. Kwa hiyo akataka ibe mpaka madhabahuni. Sasa Mungu akamwambia, sasa wewe umezidi, nimekuonya mara hii zote hujanielewa, umetaka kuniibia hadi mimi. Akaona sasa wewe umevuka viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikabidi apate hukumu ya papo kwa papo, akafa. Mke wake naye kaja, na yeye kwa kuwa amepatana na yeye yuko mle mle, na yeye akamwambia, tazama waliomchukua mumeo wameenda kumzika, wako hapo mlangoni, watakuchukua na wewe pia utaenda kuzikwa pamoja naye. Pale pale kadondoka kafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Anania alikuwa anakaa na mitume wenye upako kama kina Petro, ambao vivuli vyao vilikuwa vinaamsha wagonjwa. Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakaa na watumishi ambao walikaa na Yesu live. Yesu aliwanawisha miguu, Yesu aliwabatiza, Yesu aliwalisha, yani aliwafanyia kila aina. Walikuwa wanakaa na watumishi wa jinsi hiyo, lakini bado Anania na mke lake yalikuwa mle ndani. Na huyo Anania sio kwamba alikuwa hivyo tu, alianza ghafla. Hapo mwanzo alikuwa vizuri. Amina. Alianza vizuri na yeye siku ya Pentekoste, na yeye akajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alijazwa Roho na ndimi za moto zilimkalia. Akanena na kwa lugha. Haleluya. Akaona ishara kubwa za Mungu namna alivyowashukia. Aliona miujiza mikubwa ambayo watumishi walikuwa wanaifanya kina Petro, aliona, lakini bado likawa jiwe. Aliuacha upendo wa kwanza. Mungu akaja akakiondoa kinara. Alipokiondoa, Anania akafa na mke wake akafa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unadharau watumishi wanapohubiri, unaambiwa hiki hakifai. Unasema mimi nitavaa huko mtaani, nitakuwa sivai tu hapa hapa kanisani, kwani huko ataniona? Ndivyo alivyofanya Anania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anania na yeye aliwaza upumbavu kama huo, kama niko huku mbali, Petro hawezi kuniona, wala washirika hawezi kuniona, niko mbali. Mungu sio mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Unapoona watu wa Mungu wanahubiri, wanaongea kwa uchungu, kwa hasira, sio kwamba wanapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sisi hatuangalii mazingira ndo tuandae somo, tunamuomba Roho wa Mungu anatushushia. Na kabla hujafundisha unafundishwa kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajiuliza kwanza wewe, hivi hili somo Mungu umenileta? Unajipima kwanza wewe kwenye hilo somo ukoje? Jina la Bwana pekee sana.
Ukoje? Umesimamaje wewe na Mungu? Linakutengeneza wewe, alafu ndo tunawaletea. Hatukurupuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nauliza ili kanisa, upendo wa kwanza uko wapi? Upendo wa kwanza uko wapi? Ulivyookoka, spidi uliyokuwa nayo wakati unaokoka ndio unayo mpaka leo? Ulikuwa na mzigo wa kuhubiri mitaani, nenda huko unahubiri, huo mzigo bado upo? Au ni majira ya maisha? Majira ya injili hayajawahi kuisha. Bwana asifiwe sana. Amina. Ulikuwa unaombea madhabahu, unaombea watumishi wa Mungu. Je, bado unaendelea kuwaombea? Jina la Bwana pekee sana. Na uliambiwa na Mungu ombea madhabahu. Sio kwamba wewe nilisukumwa tu. Kwa kuwa nilisukuma basi tu naacha mwenyewe kimya kimya. Mungu anafuatilia agano lake. Bwana asifiwe sana. Aliyekwambia ombea huduma nani? Ni Mungu. Wewe unasema saizi sina mzigo. Sio kwamba una mzigo. Unapoombea madhabahu lazima uwe na vita. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine utakuwa ujisikii kabisa kuomba, yaani ujisikii. Kumbe hiyo siku ndo adui ameandaa bonge la kombora. Anataka haribu huduma. Wewe unasema kwa kuwa leo sina mzigo huenda hakuna shida. Kumbe hiyo siku ndo kuna shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana Baba aishatufundisha kwamba maombi unapoanza unaona kama ni magumu, si ndio? Anakuwa na kaugumu fulani, unatafutiza maneno, unajingatangata, mara unarudia neno moja mara tano, hivyo ndo unajikoki. Bwana asifiwe sana. Usije ukakubali siku hata moja kwamba leo sina mzigo wa kuomba basi siombi. Adui alivyo, siku ambayo hakuna mabaya unashangaa una upako wa kuomba. Amina. Una upako, unaweza kuomba hata masaa matatu manne bila kuchoka. Amina. Ngoja pawe na mashambulizi, aandae mabaya yake. Utaomba dakika 5 tu uko hoi kama umepigwa mwili mzima. Jina la Bwana pekee sana. Utajihisi kama mgonjwa. Utajihisi kama hujala siku 30. Hata kama umekula umeshiba, utashangaa tu njaa inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa una usingizi, utashangaa usingizi huo unakuja. Maanake hapo adui anakuzongazonga, yani lazima ubaya wangu utimie. Amen. Lazima mtego nilioutega lazima unase, anase mtu hapo. Sasa wewe uko unapiga miayo, unajinyosha. Leo nimechoka, nitaomba kesho. Kama umeweka agano na Mungu kwamba kila siku nitaomba, msimamo uko pale pale, hakuna udhuru kwenye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unaumwa, ombea hapo hapo kitandani. Amen. Hata kama uko ICU, uko huko, kamoyo kaombe. Hata kama huwezi kufumbua kinywa, moyo unaomba, Mungu anaona huyu anaomba. Usije ukatoa udhuru kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huo ndio upendo kupoa. Ukiona mtu udhuru nyingi, si kwenye ibada, si kwenye praise, si kwenye kwaya huko, udhuru nyingi na hazina mashiko. Upendo umepoa. Ukimpenda Mungu utapenda na mambo yake, utapenda na kazi yake. Bwana asifiwe sana. Unatumika eneo fulani, ukimpenda Mungu utalipenda na hilo eneo unalotumika. Bwana asifiwe sana. Utajitoa kwa moyo wote. Utajielewa kwamba pengo langu hakuna wa kuliziba, lazima niwepo. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu anasema bwana praise, tuko wengi sana pale.
Wanakwaya tuko wengi, kwani nikipungua mimi kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo 40, nikipungua mimi wanabaki 39. Hata itaonekana kwamba kuna mtu amepungua pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unapopoa, haya mambo yanakuwa ya kawaida kwa mtu. Atadorola kwenye huduma, atadorola kwenye ibada, atadorola kwenye maombi. Ye kazi yake ni vimeseji tu. Ukiona tu Bwana asifiwe mtumishi, tayari unaelewa hapa kinachofuata hapo ni huzuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona tu kimeseji tayari. Kwa mpaka kiongozi anakuwa amekariri kwamba huyu mtu huyu nikiona siku fulani message yake hamna cha kipya, hamna jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kiongozi wako kakukariri hivyo, maana yake Mungu kakukariri zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Watu wanasingizia shetani, oh, mniombee watumishi, shetani, shetani ananirudisha nyuma. Hivi kuna pointi ya maana hapo kwamba shetani akukamata kurudisha nyuma bila wewe kumruhusu. Yesu anasema agusaye ninyi anagusa mboni ya jicho la Mungu. Amina. Na kawaida kama wewe ni mwaminifu mbele za Mungu, adui anapoinua vita, Mungu kwanza anakujulisha. Bwana asifiwe sana. Kwamba hii hali sio ya kawaida, ingia kwenye mifungo. Na utakuta mtu anafunga bila kuambiwa na mtu na mchungaji wake. Anaombea nini? Anajali hali yake ya kiroho, anaona kama kuna kitu amepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa anaona kuna kitu kimepungua, kwa anasukumwa kuingia kwenye maombi. Anaingia kwenye mifungo, anaomba. Lakini mtu akishageuka, upendo ule ukishapoa, hiyo sauti anakuwa anaipuuzia. Utasikia anaambiwa ndani funga, anaona ni mawazo yangu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia wiki iliyopita tu nimefunga. Angekuwa Mungu angenihurumia. Maana hata afya bado haijarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata afya bado haijarudi, bado nimekonda. Kwa hiyo wiki yangu hii ni wiki yangu ya kurudisha shavu. Mwili urudi kidogo. Kwa hiyo unapuuzia ile sauti. Mungu anakusemesha tena, funga. Akiona uzingatia na kuacha. Bwana asifiwe sana. Akishakuacha tayari pale anaondoa kinara chake. Uhai wako wa kiroho unakuwa umeishia hapo. Amina, watu wa Mungu. Kwa utashangaa unaanza kuonea wivu anaoomba. Mbona fulani anaomba sana? Fulani anaomba. Kwa hiyo baada ya kumpenda unaanza kumchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona watu wanachukia maombi ukiomba muda mrefu? Mfano niwaambie hapa sasa hivi tunaomba hadi saa 4. Kuna watu watanichukia mwezi mzima. Jina la Bwana pekee sana. Niwaambie hapa hatutoki mpaka saa 4. Hamna kukaa, hamna kusujudu, tunaomba maombi ya vita hadi saa 4. Wanafiki wengine watashangilia kwa unafiki. Amen. Ngoja tuanze maombi. Mstari mmoja tu tayari washaanza kujitafuta pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Washaanza kuchukia. Kwa nini? Yeye ameshapungukiwa na utukufu wa Mungu, huo uwezo wa kwenda masaa 4 hana. Amejitahidi sana, yeye ameomba nusu saa. Umwambie masaa 4 anaona hii ni jera. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki ijayo haji kanisani. Anaona hapa.